Ebana, leo ni siku nyingine ikiwa ni siku ya tatu tukiwa hapa Outreach Mission. Leo nimekutana na mmoja ya wana Outreach Mission, naomba tuweze kumsikia kidogo mambo ambayo ameshayafanya na ameshakutana nayo. Ebana, karibu. Ebana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa ISACK PASCHAL, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Ardhi kutoka Dar es Salaam. Tuko mahali hapa Milola kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo ni Outreach Mission.
Ebana, hii leo ni siku ya tatu, unaionaje Outreach Mission, mazingira na kila kitu kwa ujumla wake?
Kwa ujumla Outreach Mission imekuwa ni kitu cha kufana sana katika hizi siku mbili tatu hapa ambazo tumekuwa mazingira ya Milola, kiana kwamba tumeweza kumuona Mungu akitenda maajabu, akifanya miujiza, wote wamekuwa wakifunguliwa, vipofu wameona, viwete pia walioletwa wametembea, mambo kama hayo yanaleta utukufu kwa Mungu kwa ujumla.
Ebana, wewe hii ni Outreach Mission yako ya ngapi?
Kiuhalisia ni Outreach Mission yangu ya pili kama sikosei.
Katika Outreach Mission yako hii ya pili, kuna utofauti gani na mission ya kwanza ambayo umeshaifanya?
Kiukweli mazingira yanachangia utofauti wa mission hizi kutokana na mapokeo ya watu wenyewe. Kwa upande huu tulioko mkoa huu wa Lindi kidogo ni ukanda ambao unatawalwa na dini ya wenzetu, dini ya Kiislamu. Ni tofauti na jinsi tulivyokuwa maeneo ya Kisaki Morogoro. Japo dini ilikuwepo lakini sio kwa kiwango kile. Watu huku hawamtambui Kristo kabisa. Kwa hiyo changamoto zipo.
Ebana, tumekuelewa. Sasa unaweza ukamshauri vipi mtu ambaye hajaweza kufika katika Outreach Mission hii, unamwambia nini?
Kiukweli kuna vingi sana anakosa, kuanzia mwenyeji na hata yule ambaye tumemwacha mazingira ya chuoni. Ni vingi sana anakosa, ni vingi sana anahitaji kuvipata, ni haki yake, lakini ameweza kuvikimbia. Kwa hiyo namshauri kwa jitihada zozote, kwa juhudi zozote, aliko kokote, awe ni mama, awe ni baba, awe ni mtoto wa kijiji hichi cha Milola, awe kijiji jirani, afanye jitihada ili aweze kufika mahali hapa na akapate kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya watumishi ambao tumekuja nao mahali hapa.
Asante. Hivi kwa changamoto zote ambazo mnakutana nazo mkiwa Outreach Mission, kuna changamoto yoyote ambayo mnaweza mkakutana nayo ambayo inaweza ikasababisha mkasema kwamba bana, mimi sitakuja Outreach Mission tena?
Kiufupi, kwa ukomavu ambao tunao na jinsi ambavyo tumepewa agizo hili, hakuna chochote ambacho mimi nahisi kinaweza kikatuzuia sisi kupata uoga na hofu ya kwamba tusije tena Outreach Mission. Outreach Mission ni baraka kwetu pia. Yaani hatuishii kwamba tunatafuta roho zilizopotea, lakini kwetu pia ni neema ambayo tunaamini ni kibali cha kipekee sana kuweza kuhudhuria. Maanake sio wote wanaweza kuhudhuria. Kwa hiyo kiufupi sioni changamoto ya kututatiza, kwa maana tunaye yeye atushindiaye na tutiaye nguvu katika yote ambayo tunayapitia.
Ebana, asante sana kwa muda wako na nashukuru.
Amen.
Ebana, nilikuwa naye kwenu, alikuwa ni kiongozi wa dancing kutoka hapa Outreach Mission Milola. Tunaripoti direct kutoka Milola tukiwa kambini. Asante. Ebana, leo tumekutana na mmoja ya wenyeji wetu kutoka hapa Milola. Tunaomba tuweze kuongea naye kidogo tuweze kupata moja na mbili ya kinachoendelea. Ebwana mchungaji, karibu. Kiongozi, karibu. Karibu. Amina sana. Ebwana, unaitwa nani?
Jina langu linaitwa Peter Asheri Kiola.
Peter Asheli Kiola. Peter Asheli Kiola, unajishughulisha na nini hasa?
Najishughulisha sana sana kazi ya Mungu, lakini vile vile na kilimo.
Bwana Peter, unaizungumziaje Outreach Mission ya vijana wa Ardhi kufika hapa kijijini Milola?
Kwanza nipende tu jambo moja kusema kwamba na kwanza namshukuru Mungu kwa sababu hatukutegemea kwa jambo kubwa kama hili hapa ambalo limefanyika, aidha limekuja Milola. Hatukutegemea kwa akili ya kibinadamu, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu mmefika. Naamini mambo mengi sana kwenda kufanyika, mambo makubwa, na ninatarajia kuona kwamba kupitia nyie kuna badiliko ndani ya mji wa Milola.
Okay, hapa Milola ni changamoto gani kubwa ambayo huwaga mnakutana nayo ya kiimani nyie kama wenyeji ambayo mmeshaiona kwa muda mrefu na mnatamani vijana hawa wa Ardhi waweze kuisolve?
Kwanza changamoto ambayo kubwa sana nizungumzie kwanza kusini nzima kabla ya Milola. Changamoto ya kusini kwa habari ya Injili imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Mazingira tulionayo yaliyozunguka kusini, kwanza Uislamu ni mwingi sana, na changamoto Kubwa ambayo tunakutana nayo kwenye upinzani sana sana ni pale ambapo tunapomhubiri Kristo. Changamoto zinajiinua nyingi sana, upinzani unakuwa mwingi sana. Kwa mfano ukiangalia Kibari, haya mnapoenda maeneo kwamba vipi kuna nini, wanaanza kuhoji, mbona hatuelewi elewi. Hiyo yote ni kuona nini? Kwamba kuna upinzani mkubwa unaotokana na mazingira tulionayo leo tuzunguka. Uislamu umekuwa ni kikwazo kweli huku.
Okay, na unaona ni nini hasa kiboreshwe au tuongeze nguvu wapi ili tuweze kuwini roho za watu wengi zilizopotea na zinazotangatanga?
Nguvu kubwa ambayo mimi ninayoitazamia sana sana, cha kwanza ni maombi, hiyo ndo kubwa, lakini pia mikutano ya mara kwa mara. Naamini kupitia mikutano ile ya mara kwa mara, naamini kuna badiliko kubwa linaweza likatokea.
Okay. E bana, nimekuelewa. Sasa kwa mfano, unawashauri nini watu wanaokusikiliza direct kutoka hapa Milola ambao ni wale watu ambao ndo tunataka tuwavune, nafsi zao zinatangatanga bado hawajui wafanye nini, hawamjui Kristo ni nani. Unawashauri nini?
Jambo tu moja la kuwashauri ni kumwelekea tu Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo jibu la mambo yote, lakini Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa wakazi wa Milola, wa Makonde, wa Mwela, wa Makua, wa Ndonde, mimi nawashauri kwamba wachukue hatua tu ya kuamini, kwa sababu ukisema kwamba muangalie baba sijui mama sijui atasemaje itakuwaje, hapana. Kwa kumwangalia ni Mungu. Kwa sababu gani? Mzazi ni njia ya wewe kuleta duniani, lakini utakapoenda kwa Mungu unaenda wewe peke yako, wewe kama wewe. Kwa hiyo cha kushauri kwamba wakubali kuipokea hii neema ambayo imekuja Milola, wakubali kumpokea huyu Yesu aliyekuja Milola, ili lengo kuona kwamba sasa kusini sasa na yenyewe inapanuka. Lengo ni kuona kwamba wazaliwa sana sana, injili imekuja, mkutano umekuja kwa ajili lengo inawalenga wazaliwa wa mji huu.
E bana, asante. Naomba nikumbushe jina lako tena.
Jina langu ninaitwa Peter Asheli Kiola.
Peter Ashel Kiola. E bana, tumeweza kumsikiliza Peter Ashel Kiola tukitokea Milola, ni mmoja ya wenyeji wetu waliweza kutupokea mahali hapa.